Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka nisome na wewe kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, ambapo Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Kwa maana Mungu yeye anafanya kazi na sisi, lakini wewe utamuexperience Mungu kulingana na wewe mwanadamu umehusiana vipi na yeye, umeacha room kiasi gani ili yeye uweze kumuona ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana mafunuo yote utakayoyapata yatategemeana na wewe. Ndani yako umejaza nini? Kwa sababu Biblia inasema wazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Kama ukipata taarifa ambazo ni za msingi, ukajua kwamba Yesu ndio mwana wa Mungu, alishuka duniani, akafa duniani, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini pia Mungu akamfufua katika wafu, kwa maana kwamba wewe utampokea Yesu Kristo na ndani yako ndiye ambaye atakuwa anakaa, ndiye ambaye anaishi katika wewe, kwa maana maisha yako unakuwa umempa yeye, kwa maana yeye ndiye afanyie kazi nini ndani yetu. Kwa kama tutakuwa tumeacha room kubwa, kwa maana tumempa yeye nafasi ili aweze kuishi katika haya maisha yetu ya kimwili, tuweze kufanya lile kusudi ambalo Mungu anakuwa ametuumbia tuje tufanye kwenye dunia. Ina maana kwamba ile nguvu iliyo ndani ndio ambayo itadetermine wewe utamuonaje Mungu kama amefanya hayo mambo yote ambayo Biblia inakuwa imeelezea kwenye kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20. Otherwise inakuwa ni ngumu kama wewe unataka kufanya wewe kama wewe kwa mwili wako na akili zako, ila hutaki Mungu yeye afanye kazi ndani yako. Mwachie Mungu afanye kazi ndani yako, then wewe ndani yako inabidi uweze kujua authority ambayo Mungu anakuwa amekupa, uweze kujua vile vitu ambavyo yeye ashavifanya kwa ajili yetu. Ndipo sasa itakuwa rahisi kwako kuweza kuhusiana na Mungu na wewe kuweza kujifunza zaidi na kuelewa zaidi Mungu anataka nini toka kwetu, na ndipo utakapozidi kuona hayo mambo ya ajabu kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20. Barikiwa sana ndugu mtazamaji. Haleluya.